Chomoza, a hub of hope.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mambo vipi?
Amani, amani.
Karibu.
Tupo.
I say, Samia Dr.Ipyana hiyo ya amani amani naipendaga sana.
Tumshukuru Mungu.
Ulianziaga tangu zamani au?
Hii si ya watu wa Mbeya.
Ah, okay.
Ivumwe huko Mbeya.
Ah, okay. Kwa hiyo ukiambiwa labda mambo vipi unajibu amani.
Amani, amani.
Ah, okay. Okay. Sawa sawa. Karibu sana Dokta.
Asante sana.
Za maandalizi ya ibada.
Tunamshukuru Mungu. Tunaendelea vizuri.
Endelea vizuri.
Yeah.
Okay, umependeza.
Yeah, namshukuru Mungu.
Ni umechagua mwenyewe nguo ama mama?
Sikaoa.
No, ndo nauliza, huwezi jua, sio kila leo anachaguliwa nguo na mke. Kwani wewe leo asubuhi umevalishwa na
Mimi kwa kweli mimi napigaga mwenyewe.
Umeona sasa, ndio maana sasa imebidi niulize sasa.
Wife ana michongo fulani ya kikaksi, yaani mimi tunapishana sana.
Ila kuna kipindi fulani pia kwa anakuvalishaga uko na unawaka.
Kwa sababu kijana, wazazi wangu walikuwa nielewi kabisa.
Ah, sasa hivi si una maisha yako mtu mzima.
Amani amani vipi sasa?
I say fresh. Sasa
Ibada inaendeleaje? Ibada clinic.
Ibada Clinic inaendelea vizuri. Actually, tumefanya Mwanza, nilienda Mwanza kwenye concert ya jamaa mmoja. Kwa tumefanya moja kule. Ibada Clinic maana yake tu ni workshop ya worshipers, tunakutana, tuna challengeana kwa habari ya kumsifu na kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Lakini ibada yenyewe ndio event.
Ibada ndio event.
Yeah, Ibada Clinic ni hizi check up tu, kucheck kiroho chetu kimekaa vizuri. Yeah.
Kwa nini uliamua uwepo Ibada Clinic? Yaani kwa nini uliamua iwepo?
Kwa sababu tu ya udaktari ambao uko ndani yangu. Kwa hiyo nilikuwa naona check up yoyote ambayo inahusiana na mwili wa kiroho, spiritual life, niite Ibada Clinic.
Ah.
Sitamani sana ni deviate kutoka kwenye content za kidaktari ambazo Mungu amenipa.
Dr. Ipyana, nimesikia kwenye, niliona kwamba ile ibada live recorded DVD imetumia takriban milioni 40 kuandaa.
Ndio, ndio.
Yeah, so I was interested, nikasema nikikutana na wewe nitakuuliza kwa sababu tunajua kwa so far ambavyo mziki wa injili unakwenda unafanya nini. Milioni 40 ni parefu. Sasa nikatamani pia kujua kwamba okay, mwingine ambaye leo hii hapa anataka naye kufanya huduma nzuri ya quality na kila kitu.
Yeah.
Wewe labda ulikuwa na, yani na kamati, ulikuwa na sponsors ama ilikuwaje? Like how did you raise all that fund?
Kwanza kabisa nilipata vision ya kufanya hiyo live recording mwaka juzi baada ya kutoka kwa challenge kwenda South Africa na kufanya kwa kuona quality. Nikaona kwamba tunaweza kufanya pia Tanzania. Mungu alinichallenge akaniambia kwamba Mungu ana upendeleo kwa kila taifa ambalo litakamtafuta au mtu ataonekana. Kwa nikasema ngoja ni test. Kwa nikafanya ibada ya kwanza nikaona iko successful. Kwa nikawa naitumia hiyo ibada ambayo nimeifanya ambayo sikufanya live recording like official kwenda kwa watu ambao wanaelewa ibada. Kwa namfuata sasa Ali namwambia bro, nimefanya hiki na hiki na hiki lakini ninaona mbali zaidi. Natamani tufanye, nampa na paint picture ya kitu ambacho nakitaka. Kwa hiyo kwa staili hiyo niliwafuata watu wachache tu. Actually hatukuwepo kamati, tulikuwepo watu wawili wakimbizaji ambao tunakimbia huku na huku. Kwa hiyo nikawafuata watu wadau ambao wanaweza kunisupply eneo la mazoezi, wakanifanyia sponsorship, lakini pia na watu wachache ambao wanapenda movement za ibada.
Okay.
Hao ndio walikuwa wanatoa sadaka.
Okay.
Lakini pia Mungu aliniambia ataweza kuokoa kwa uchache au kwa vingi. Akanipa idea ya t-shirt na nyimbo chache nilizorekodi zamani kuzicompile kwenye CD. Kwa nikaziuza hizo, zilinipa kama milioni 7 ya t-shirt na CD. Kwa nikawa nimelipa lights, nimelipa wapigaji, nimelipa yeah, na Capstone Fellowship Church wakasponsor ukumbi wakaufanya uwe palatable kwa ajili ya kufanyia recording.
Okay.
Zamani sijui ni kwa nini wanawaza hivi. Nilipokuwa nasikia wewe moyo wangu, huo wimbo ngojaga Paul Clement. Unaelewa hapo? Sijui wanawaza. Yaani kwa kusikia kwani kwenda church sio kwa anaimba. Alipokuwa anaimba nikajua, nikarudi nyumbani kuuliza mke wangu, hivi wimbo ni wa Paul, wimbo ni wa nani? Sasa uzuri kutoka tuna CD ya ibada.
Yeah, ibada. Nilimuuzia Milembe.
Yes.
Yeah.
Kwa mfano kunijibu. Akawa T T T T. Akaweka kiti pale.
Kakuwekea.
Sasa nina nyimbo tatu nyumbani pale ndo za kuabudia K.
Kuna wimbo mmoja nishakumwona K.
Kuna siku mpaka nikamrekodia video kabisa, nikamwambia kaka, kuna mwimbaji wako huku, njoo mchukue nyumbani, sababu huo na hata hili litapita, yaani hizo ndo nyimbo zake dogo.
Yes. Njoo mchukue. Yeah.
Kwa hiyo ni kazi kubwa sana, namuonyesha tofauti ya kutengeneza kazi yenye kiwango kikubwa,
Yeah.
Yeah.
Tunashukuru Mungu.
na lakini hata event pia ukiangalia siku ile content ilikuwepo.
Yeah.
Unajua kwenye live recording issue kubwa ni content.
Yeah.
Unaweza kuwa na live recording lakini content hola.
Oh.
Nakumbuka live recording yangu ya kwanza Bongo kwenda, yani kwenda na nikakuta content ilikuwa ni John Lisu.
Na nilitaka nikusaidia pale, I wasn't sure, kwa nikasema.
John Lisu. Na siku ile nakumbuka John Lisu alipanda pale kupiga ile wimbo wake ule. Alikuwa hana viatu. Yaani alikuwa amevaa viatu. Sijui ilikuwa ni part of recording. Alafu akapiga flat. Ule wimbo baadaye ulirudiwa, ule wimbo baadaye tulirudia tena.
Akavaa viatu sasa.
Akuvaa tena. Ya pili sasa mbona nilikwenda nikakuta ndio kuna ile nani sifa zivume. Sijui wamefia wapi sifa zivume.
Mlimani City ulifanya. Yeah.
Mlimani City ile mpaka ileta ugomvi. Yaani ndio event ya kwanza ya gospel inapigwa live Mlimani City. Watu wanaingia saa 8, saa 5 watu wameshajaa nje. Yaani kuingia, yaani ukumbini ilikuwa ni changamoto kubwa sana.
Yeah.
Wakati watu mara pasa safari na kesi ya kujibu mbinguni.
Kwa kweli.
Baada hapo naona ndo live recording zimekuja. Madogo hawa mayanki kizazi hiki hapa cha huyu Paul nani kuja kujaribu live recording. Na nasema kidogo tofauti kwa sababu wao wanawekeza sana pia kwenye content, deco, nini vitu vya namna hiyo. Big up sana kwa
Yeah, asante sana.
Yeah.
sikukosa, ya Ipyana sikukosa, ingawa nilichelewa, lakini nilikuwepo pale siku ile kwenye ibada.
Yeah. Yeah.
Una safari mkoani hivi karibuni?
Yeah, nina baada ya uzinduzi nitafanya tours chache. Yeah, Mwanza, Mbeya, Arusha.
Okay.
Yeah.
Dr. Ipyana, hapo hapo natamani kujua how do you balance huduma na ndoa, maana cause I see you traveling a lot, mara nje, mara mkoani, mara vipi.
Yeah.
Sasa una
Tunamkubali Chizi anasafiri, gari lake la usafiri analijua.
Hapana, ila namuonaga tu anapost, namuonaga WhatsApp status yuko na ibada team, mara sijui Arusha, mara Morogoro, mara sijui wapi.
Yuko vizuri. Utazani wako na Costa. Lakini ndio ninapoambia kwamba Mungu huwa anatenda.
Ametenda tena.
Kwa sasa natamanigi kujua, nikasema lazima nitakuuliza hili swali.
Yeah.
Huduma hivyo na kusafiri kwako sana na ambavyo huduma imechanganyia na familia na ndoa, vipi hapo balance yake imekaa?
Nisipokuwa ibadani au kwenye safari, nakuwepo na watoto na mke wa kwangu. Kwa hiyo kwenye routine za kwangu nikishafanya kliniki za kwangu peke yangu mpaka saa 4, lazima nikae na watoto mpaka mama waje kama sina issue. Kwa hiyo na kazi nafanyia nyumbani hizi kama kazi za udaktari, nafanya kama consultant wa makampuni fulani fulani, 20% tu ya udaktari. So napata muda mwingi sana wa kukaa na familia,
Kwa muda unapata.
mwingi sana.
Maana kusema za kweli mimi nikiwa kama ambaye
Ungeshindwa, sio ndio maana Mungu anakupa kufanana naye.
natarajia of course kuja huko kuja kuwa na niliu, ila pia nakuwa nafuatilia, huwa napendaga mimi na sasa MD na kufuatilia hata Jim maarufu hata Uncle Jimmy. Mimi kusema kweli ni mtu ambaye napenda kufuatilia watu ambao wako successful kwenye huduma na kwenye maisha, nakuwa naangalia how do they balance na familia na vipi hivyo.
Ongea na wake zetu.
Kwa hiyo kwa maana niongee na wake zenu.
Ongea na wake zetu.
Sasa nitaongea na Mirembe, nitaongea na
Sisi hapa tutakupa majibu,
Yeah, majibu
Sia,
tutakupa majibu ya TV.
yao
nitaongea na Miriam, nitaongea na mke wake Dr.
Hapo unaweza kuandaa TV show nzuri sana hiyo ya mambo ya kike.
Ipyana. Yaani kweli I'm so much interested
ya
Kama kujua
kujua.
wake za watumishi.
wake za watu maarufu, wake za watumishi. Wanaume, unajua kuna watu wengine wanaamua tuchukulie, kuna vitu tofauti hapa. Kwamba kuna wale wanatuelewa, yani hao wanatuelewa, wanaume zetu tumewaelewa na tunakubali wanachokifanya.
Yeah.
Kuna ya pili wameamua kutuchukulia. Endelea hapo. Yaani wana wish tusifanye hichi kitu kwa sababu kuna yes, yani kuna a lot of imbalances kwenye family na vitu vya namna hiyo.
Au mkifanye kwa njia tofauti. Nyika kwa mfano kama MD unavyodhani labda mke wako anakuelewa, anakuchukulia, ni wewe kwa mtazamo wako.
Mke wangu ananielewa sana. Kwa sababu vitu vingine mimi naamua kuacha. Ananiambia don't stop. You are the only person unaweza kufanya duniani.
Okay.
Naambia lakini siko peke yangu duniani. Sema sawa, huyo mwingine yuko wapi? Mbona hajawaza? Mbona hajafanya? Anza wakili.
Ndio wale wanawake sasa wengine wote wamenaniwa ila wewe umewazidi. Wanawake mabinti wengine ni Dr.Ipyana, unahisi mke wako anakuchukulia na kuelewa?
Unajua.
Yaani like honestly speaking, mwenyewe ukiangalia kwa upande wako.
Yeah, yeah. Siku moja aliniambia kwamba wao wanakuhitaji sana kwa sababu mimi nishakupata.
Bwana nipe moyo Bwana.
Chomoza, a hub of hope.